Dereva wa gari. Chanzo cha ajali hii kinaonyesha kwamba ni uzembe wa dereva wa gari hili lori ambaye alikuwa anatokea upande wa Dar es Salaam kuelekea Morogoro. Alipofika eneo hili hakuwa makini, hakuwa na tahadhari zote na alianza kuovertake au kuyapita magari yaliyokuwa mbele yake bila kuwa na tahadhari ya kuzingatia watumiaji wengine wa barabara. Lakini eneo hili pia ni eneo ambalo lina kona, dereva huyo alipaswa azingatie hilo, na matokeo yake kuhama leni yake na kwenda leni ya upande wa kulia na kwenda kugongana uso kwa uso na Toyota hiyo Coaster na kusababisha madhara hayo niliyoyaeleza.
Mpaka asubuhi ya leo ndani ya wodi zetu majeruhi ambao wapo ni 7, kati yao 5 ni wanaume na wawili ni wanawake. Kwa taarifa ya asubuhi nimepita mwenyewe na kuona kila mmoja, wote hawajambo, wana maumivu madogo madogo, wengi wao wana mivunjiko. Daktari bingwa wa upasuaji mifupa amekwisha kuwaona. Kwa assessment ya haraka haraka tangu jana mpaka leo asubuhi, tunaamini hali zao zitaendelea vizuri. Yule mmoja tuliyempoteza alikuwa akipelekwa theater, alikuwa amepata crush injury ya miguu pamoja na tumbo. Wakati anaingizwa theater alibadilika, moyo wake ukaacha kupiga, kwa hiyo tukaendelea kupambana kujaribu kurudisha, lakini jitihada zile hazikufanikiwa. Alikuwa ni mtoto wa miaka 8, kwa hiyo alifariki. Kwa jumla ya maiti tulizozipokea kuwa 15.
Tulipofika maeneo ya wanaita kwa Mdue, kabla ya kufika Baseyu, tunakwenda kulikuwa na mbele yetu kuna foleni ya malori yanayotoka Dar es Salaam. Sasa lori moja likatanua, kutanua, tukakutana nalo uso kwa uso. Mimi nilikuwa nimekaa siti ya mbele na dereva. Sasa kama Mungu tu, baada ya kutokea ile, mimi nikarukia upande wa nyuma, lile lori ndo likapiga uso kwa uso, mimi kifuani, mkononi nimeshonwa nyuzi na mguuni pia. Kwa kweli nashukuru Mungu jinsi ambavyo nilivyonusurika.
Ili sasa tuna wasiwasi, tupiga simu anaambia bana kakako hajarudi. Sasa dadangu anamuuliza dada yake arudigi au anarudigi, sema huyu hawezi aje kulala nje. Sasa kama ajali imetokea, basi nakushauri dadangu, kimbia kwanza hospitali. Kaenda wakafungua wamesha wakaruhusiwa, daktari akafungua kuangalia ni yeye kweli. Baba nimekuja nakimbia nisielewe, yani pako yani sielewi nakuja mpaka yani sina mia, sina yani nimekuwa kwanza siamini.